Yes, hali gani pote pale ulipo na karibu sana katika TalkTime ya Isanamu TV. Mimi naitwa Idrisa Ture ambazo mtuma TalkTime ni kipindi ambacho tunakujuza, tunakuelimisha zaidi katika mambo yanayojiri katika jamii hii ya kileo. Kama kawaida TalkTime huwaga siwagi peke yangu, naleta mtu ambaye ana uzoefu kwenye mada ambayo tumekuwa tumeiandaa, na mtu mwenyewe si mwingine na si mara yake ya kwanza kuja hapa, anaitwa ni Dr. Sudi. Dr. Sudi huyu ni mtaalamu katika masuala ya kiafya ya mwanadamu. So Dr. Sudi, karibu sana.
Asante.
Habari?
Kwema tu.
Wazima? Familia?
Salama. Kwema.
Yes, TalkTime huwaga tunaleta mada mezani. Mada ya leo tutazungumzia kuhusiana na umuhimu wa kuwa na vituo vya afya katika jamii zetu. Ukishazungumzia jamii ni mitaa mbalimbali, yani mle tunasema kitaani mle. Huwaga kuna uhaba wa vituo. Yes, leo sasa tunazungumzia kwa ujumla umuhimu wa kuwa na vituo vya afya katika jamii zetu. So na mchambuzi wetu kwa siku ya leo ni Dr. Sudi. Dr. Sudi, karibu tena kwa mara nyingine tena.
Asante. Ipo.
So mimi mwenyewe swali la kwanza nahitaji kufahamu kitaalam. Yeah. Hivi mtu akizungumzia afya kitaalam, yeah, kiudakitari, afya ni nini?
Afya kutokana na labda na nitasema definition ya Umoja wa Kimataifa kuhusu mambo ya afya WHO, wanazungumza afya ni kama ni mkusanyiko wa hali ambayo hali iliyotimia, yani etat complet ya kuwepo vizuri kimwili, yani mambo ambayo tunaoshika mwili, kisaikolojia, hata kisosho unapo nani na watu ya. Pia afya haijamaanisha kwamba kutokuwa na maradhi ndo unakuwa kuna afya bora. Afya bora yani ni mjumuiko, ni mkusanyiko wa hizo hali zote zikiwa vizuri na kijinsia na yani ikiwa iko vizuri, wewe kwa maana uko katika afya bora. Yeah.
Yani si kwamba mimi siumwi, lakini kisaikolojia wewe, yani hapo tayari wewe ni mgonjwa.
Yeah. Unaweza kuwa umekaa unaona hauna homa, haukohoi, hautapiki, lakini kisaikolojia hauko fiti, wewe haujawa na afya nzuri.
Okay.
Unaweza kuwa umekaa hivyo, lakini unajikuta katika mawasiliano wewe na familia yako au wewe na mkeo au wewe na mmeo, hamko katika hali nzuri. Pia afya inakuwa imecheza kidogo.
Okay.
Naam.
Kitaalam sasa ukizungumzia kituo cha afya au vituo vya afya maana yake nini?
Unaposema vituo vya afya, yani ni sehemu ambazo zinaeneza tasema zinaeneza sherti nyeti za kuweza kudhibiti hali ya afya ya binadamu, kwa sababu afya ya binadamu inakuja kuwa tatizo wakati moja miongoni mwa hizo entities imeguswa. Sa mtu anakuwa anaumwa. Sasa huyu mtu kabla hata hajaumwa inabidi awe na sehemu ambapo ataenda aweze kufikisha mambo yake, aweze kushikwa vizuri ili aone kama atarudia katika afya bora. Yeah.
Kwa Kiswahili au kwa lugha ambayo tunazoea hapa Burundi, kituo cha afya ni aje kwa mfano?
Kituo cha afya inaweza kuwa ni zahanati
Zahanati kama yani vile vidogo vidogo tu
kama centre de sante, inaweza kuwa inaweza ikapanda inakuwa kwenye centre medical au clinic, inaweza kuwa mpaka hospitali. Ni level tofauti, level ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu. Hasa watu wanapotumika mfano katika mtaa fulani, wanastahili kuwa na kakituo kao, maabara fulani. Hapa wanaenda wanacheki damu, wanamcheki nesi ili wapate habari fulani ya kuhusu afya yao. Ikikataa hii wanapanda kidogo kwenye panapatikana mpaka daktari hata mmoja, ili waweze kujua, wapate ujuzi na nini. Lakini maradhi yakiwa yamezidi, wanapelekwa mpaka hospitali za rufaa, inaitwa hopital de reference. Hizo zinasaidia sasa kudhibiti hali ngumu. Kuna upasuaji huko, kuna maradhi makubwa, maradhi sugu, sasa yanakuwa yanafuatiliwa kwa hali ya kitaalam zaidi. Yeah.
Ndio. Ni kweli kuna uhaba wa hizi vituo vya afya katika jamii. Hivi unahisi ni kwa nini katika jamii zetu hizi hakuna vituo vingi vya afya? Hii zahanati kama ulivyosema hapo awali.
Naam. Kuto kuwepo kwa vituo vya afya sana sana, labda uwezo unaweza kuwa uko chini. Na jambo la pili ni Ile kutokujua umuhimu wa kukuwepo katika kituo cha afya, kwa sababu afya ni dhamana binadamu anakuwa iko nayo, na hii dhamana, hii amana inabidi ichungwe vizuri, ilindwe vizuri. Yote tunafanya kama binadamu ni kwa sababu tunatembelea afya bora. Sasa ikicheza tu kidogo, mtu unajikuta hali yako ya maisha inaenda inakuwa duni, inaenda inakuwa cheza chini. Sasa sababu ziko tofauti, pana sababu za kiuwezo, pesa, pana sababu za kitaalamu, unakutana wataalamu sio wengi na hautafaa vituo ambavyo havina wataalamu. Pana sababu za kukosa labda madawa wala kukosa vifaa tofauti tofauti hivyo, lakini ni kitu ambacho ni muhimu sana katika kuwepo kwa watu. Naam.
Sasa tunaingia sasa kwenye swali la kwenye mada, umuhimu wa kuwa na vituo vingi au kuwa na vituo vya afya katika jamii zetu. Lakini hapo nitapendelea uviweke katika vipengele viwili. Tunaanza kwanza na faida, yani ndio ule umuhimu sasa, faida za kuwa na vituo vya afya kwenye jamii au katika jamii zetu hizi.
Naam. Faida bora ni kwamba unakuwa unapata fursa ya kudhibiti kile kitu ambacho ni muhimu katika maisha ya binadamu, ni afya. Hiyo ni faida kubwa sana. Faida ya pili ni kwamba unatoa athari ya watu kutokutibiwa vibaya, kwa sababu nchi zote duniani leo zimekubaliana kuna kitu unaita universal health coverage, yani watu wote wapate haki sawa ya kuweza kutibiwa, kwa sababu pia kutibiwa ni haki ya binadamu. Sasa unapokuwa kuna vituo tofauti vya afya, vinafanya raia wengi wapate access ya kuweza kutibiwa vizuri. Na faida nyingine ni kwamba pana ajira upo inakuwa imeandaliwa. Vijana au madaktari au manesi au watu ambao wanatumika laboratory wanakuwa wamepata ajira na wanaendelesha maisha yao vizuri. Na pia inaweza kituo cha afya kinaweza ikasaidia kuwa sehemu ya research, sehemu ya kupata kukuza elimu, kwa nini watu wa hii sehemu wanaumwa sana haya maradhi. Kituo cha afya kitasaidia pia kufanya studies fulani ili watu wajue sababu, na wakiijua sababu inasaidia pia kutoa taarifa katika sekta husika ya serikali na nini, ili waweze kuchukua hatua mapema. Akisa kama hakuna vituo vya afya, unasikia kwamba kuna maradhi yatazidi kuwa yanatuletea shida na hatujui sababu zake. Kumbe katika kituo cha afya, kwa sababu wanakuwa kuna zile rekodi, zile fish na nini, zinawasaidia kujua kwa nini huyu ugonjwa unakubaki unarudi sana katika sehemu fulani au katika jinsia fulani, katika sekta fulani. Naam.
Ndio. Hasara zake, hasara za kutokuwepo vituo kwenye vya afya kwenye jamii.
Unasikia inakuwa tayari ni kitu tofauti.
Ya.
Kukosa hiyo inaleta hasara. Hasara ya kubwa ni kwamba watu wengi watateseka na kukosa kwa afya, na huku wanakosa hawajui waende wapi. Unaona mtu anatoka sehemu anachukua kilomita na kilomita juu tu aende atafute wapi atampata daktari ambaye atamfanyia labda ultrasound, echography. Unakutana mtu anatoka sehemu hajui kama atafanywaga nini katika examination fulani wala nini. Sasa kumbe kituo cha afya, kutokuwa na vituo vya afya vinaleta pia hasara kubwa, watu afya yao inadhoofika, watu mtapata watu wanafishwa na maradhi ambayo labda pengine yangetibiwa katika mazahanati tofauti au mahospitali tofauti. Watu wanafika mahospitali wamechelewa na maradhi yanakuwa kidogo yameshakuwa sugu na ni vigumu kuyarudisha nyuma. Kina mama hao wenye kuzaa, kama hakuna kituo karibu cha afya, kuna complications fulani zinaweza zikafanya asifiki mapema, na baadaye maisha yake au maisha ya ule mtoto ambaye angezaliwa yanakuwa katika hatari fulani. Miaka 3 iliyopita mliona hali ya COVID. Maradhi kama yale yakitokea katika jamii, kama hakuna vituo vya afya vya kuweza kusaidia, mtaona kwamba kuna watu watateseka mpaka na kupoteza maisha yao. Kwa sababu gani? Hakuna wataalamu mahsus wa kuweza kusaidia watu ambao walipata matatizo kama ya COVID na mengine maradhi. Naam.
Sasa kuna watu, sababu mimi naishi katika jamii hiyo hiyo, Jamii kwetu hakuna zahanati nyingi, yani vituo vya afya ni vidogo sana. Lakini cha ajabu ni kwamba bei ya dawa au kutunzwa inakuwa ghali kuliko katika zile hospitali kubwa kubwa ambazo watu wanazoea. Hii ikoje hapa? Pengine watu wanaogopa kuweka kwenye hivyo vituo katika jamii kutokana na bei, au kuna wale ambao hawawezi kwenda tena kutibisha pale kuogopa tena bei. Umeona hii imekaaje huko?
Yeah, tatizo la bei, tatizo la wanaita financing in health, yani kuweza kudhamini vituo vya afya ni tatizo la jumla, lakini la muhimu ni kwamba afya bora ni haki ya binadamu. Hicho ni kitu kimoja.
Ni kweli.
Jambo la pili ni kwamba afya haina bei, bali ina gharama. Yani kusema kwamba la santé n'a pas de prix mais ça a un coût, ina gharama. Hauwezi ukajua ni pesa ngapi utalipa ili utibiwe malaria au nini, lakini kuna gharama fulani inabidi mtu ibebe. Sasa kutokuwa na vituo vya afya pia vinafanya kuna wengine kupitia vituo vyao vidogo vile vyenye vichache viko katika jamii wanakuwa na mabei kama, yani inakuwa ni kama soko, yani ni kama sehemu ya kuuza ya so vikiwa vingi inasaidia kidogo kupunguza hizo bei na kila mmoja awe na access ya kuweza kupata matibabu.
Kama business like.
Pia kazi ingine bora ya kituo cha afya katika jamii ni kuelimisha watu. Kuna maradhi inabidi mtu akishaelimika anakuwa hana haja tena kuwa anaenda mara kwa mara katika kituo cha afya kutoa pesa, bali anakuwa anaenda kwa kupata ushauri na saa. Kuna maradhi mtu akishakuwa nayo inabidi aelimike, ajue jinsi atajipiga sindano labda ya insulin, ajue jinsi akiumwa kichwa mtoto atakuwa anakunywa paracetamol wala sijui ibuprofen, ili imsaidie aepukane na kuenda katika kituo kikuu cha afya kwa sababu tu kuna hali ambayo kawaida inaweza ikathibitika nyumbani. Naam. Na kuepuka pia kitu wanaita automedication, kwa sababu watu wengi sana wanajitibu isiyokuwa ya kawaida. Hasa unajikuta mtu unajipa dawa, kumbe maskini dawa ile pale ya kukutibu inaenda kukudhoofisha afya yako kwa sababu ulikuwa huna elimu nayo. Naam.
Sasa ni vitu gani ambavyo vinahitajika ili zahanati ziwekwe katika jamii? Yaani vituo vya afya viwe vingi, ni vitu gani ambavyo vinahitajika? Inaweza kuwa katika vifaa, je, ni nguvu hizi, wananchi, serikali, yaani ili zahanati ziwepo sasa.
Vitu vinavyohitajika kwanza ni nitasema ni elimu, watu wasome, wajue umuhimu wa afya, kisha watu wawe na hiyo uamuzi wa kwamba acha tu invest katika mambo ya vituo vya afya kwa hali yoyote ile, kwa sababu hali yoyote ile inaweza ikafanya watu wakainvest huko. Hakisha na watu watafute hizo equipment zipo katika maduka mbalimbali na nini, au hata wakafanya wakatuma nje, lakini wameshajua ni kipi kinahitajika na wanaweza wakakifanya. Vijana kwa pamoja wanaweza wakakusanyika na wakafanya kituo cha afya katika sehemu yao, Makamba, sijui Karuzi, sijui Cankuzo, wala Gitega, wala Ngozi. Wanaweza wakakusanyika tu na wakaamua tuwafanye kituo chetu hiki cha afya kabla hatujaenda katika level nyingine. Inawezekana, na hiyo itafanya watu wengi wanakuwa na vituo tofauti vya afya vizuri tena vyenye manufaa katika raia, kwa sababu ni vigumu sana hospitali moja labda iwe iko Bujumbura eti iweze kuwa inamaliza shida za watu wote wa kutoka Muyinga, wa kutoka Kayogoro, wa kutoka wapi, inakuwa shida kubwa sana. Haikumbe kutokea kule kule kwenye watu wapo, japo kununua tu appareil ya ecography, yani hii ya ultrasound ya kujua mtoto ana mimba, mimba ina miezi mingapi, je ni jinsia gani, inaweza ikazaliwa vizuri. Ni kakitu kwanza kikanunuliwa katika jamii fulani, wanakuwa wanaweza kuanza wakafunzwa watu na wakaweza kujua, kuepuka mtu eti mpaka afunge safari aje Bujumbura, alale tena Bujumbura, afunge tena safari kesho kutwa arudi kule, juu ya kujua kitu ambacho aweza kufanyika sehemu yoyote ile tena kwa muda mdogo. Watu kukaa hawajapima sukari katika damu.
Hii haingoji mpaka watu wasafiri eti waje kwa Dr. Sudi au kwa nani. Watu wanaweza wakaelimishwa na wakawa wanaifanya kule kule kwenye wapo na wakaweza kujua afya zao.
Mm.
Wanakuja katika mahospitali makuu au kuona madaktari bingwa, hali wameshaijua ya mwanzo gesi iko, kuja kuzidisha ushauri zaidi. Sasa hizo ni mafunzo, ni watu waeleweshwe hicho, waeleweshwe umuhimu wa hilo. Bila hivyo watu watakuwa wakifika hospitalini wamechelewa, na madaktari itakuwa ni vigumu sana kufanya maajabu na mgonjwa amechelewa. Naam.
Ndiyo. Katika jamii zetu huwa tuna kama mambo makubwa kama hayo, watu wanasema ya kwamba serikali ndio inapaswa kufanya nini, kuwekeza mle. Labda kuna diaspora sana, wapo wengi sana Ulaya, sijui Marekani, sijui Australia, sehemu mbalimbali, Warundi wapo kule.
Naam.
Sasa hawa watu tunawezaje kuwahamasisha ili tuonyeshe kama kuna vitu vingine ambavyo serikali haiwezi kuweka, jamii ndio inapaswa kuweka?
Ndio. Serikali imeshaweka venye vipo, serikali imejaribu imeweka, na kuna department tofauti serikali imeziweka, kuna mafunzo serikali imeweka, ma university, ma institute imeweka, na ingali inafanya juhudi zake. Lakini kuna kitu ambacho kama jinsi watu wanapataga muda wa kununua credit za simu, watu wanapata muda wa kununua dawa za meno, watu wanapata muda wa kwenda kuona mamechi, watu pia wapate muda wa kufikiria afya zao watazidhibiti aje kwa hali ile ile ya kinyumbani.
Mm.
Watu wanaelewana, jamani, tuwe na umeme kwa sababu hii World Cup isitupiti. Kumbe tunaweza tukachukua nyumba moja tukaifanya kuwa zahanati na watu familia 5, 10 au watu wa diaspora kama hao wakakusanyika na wakafanya kituo kizuri cha afya sehemu ya kwao huko huko. Hiyo haingoji serikali. Serikali itakachokifanya ni kukusaidia, kukupa ruhusa, kukushindikiza katika mafunzo, kukupa yale madogo ambayo yanawezekana. Lakini pia unakuwa unafanya kitu ambacho kina manufaa kwa raia wenu, kwa ndugu zenu au jamaa ambao wako karibu yenu, na pia ni business ndogo, lakini itakuwa imefanyika na itasaidia na mnakuwa mko na manufaa na watu. Naam.
Ndiyo kabisa. Hawa wanaowaza sasa serikali inafanya kila kitu, unawaambia nini?
Waache labda waache kuota mchana, kwa sababu serikali kuna ambayo inayafanya na kuna ambayo utategemea serikali ifanye, lakini hautofanya bila serikali kukuamuru wala bila kukupa hiyo ruhusa. Unastahili kutumika na serikali yako. Si kwamba eti kuna serikali na kuna watu. Hiyo serikali ni ya watu tena wa nchi hiyo hiyo. Sasa kwa hiyo unapofanya kazi kama hiyo, pia unakuwa unaisupport serikali, unakuwa unaiongezea serikali nguvu katika kazi ambazo pia itaenda inajisifia kwamba raia wa sehemu fulani wamejiunda na wakafanya. Yako yanaonekana leo, unaona mtu ni ya diaspora anajenga hospitali kwao sehemu tena za mbali kidogo na mji. Yaani unaona kama ni kitu ambacho ni muhimu sana na ni kitu ni kizuri sana. Mfano umeona kule Kigutu, Bururi kule, mtu diaspora anakuja anajenga hospitali kubwa na serikali inakuja nasema ina support jambo kama hili.
Mm. Ndiyo.
Na wengine sehemu nyingine hivyo hivyo, na wengine madaktari hata Bujumbura hapo unaona wanafanya mambo kama hayo. Sasa hayo yakiweza kudhibitika vizuri, watu wakayaelewa, tutakuwa na vituo vingi vya afya vyenye viko na uwezo wa kudhibiti hali ya afya ambayo raia wanahitaji.
Mm.
Siwi kila kagonjwa kadogo kamezidi tu watu watoke waende sehemu nchi za nje, waende India wapi. Kumbe yawezekana watu kuyaandalia hapa na kuyafanya vizuri.
Na yakawezekana pia.
Naam.
Dr. Sudi, watu sasa wamesha kusikiliza na wanahitaji kuwekeza, na kwenye vile vituo vya afya kuna huduma mbalimbali. Unahisi kama kituo kipya ambacho kimeundwa kingali kipya bado, unahisi ni aina gani za huduma ambazo lazima ziwepo mle? Kwa sababu kuna vituo vingine ambavyo ukienda wanakwambia huu ugonjwa hapa hatuutibu, huu ugonjwa hapa hatuutibu. Labda kuna huduma za lazima ambazo lazima hata ushauri unaweza kutoa hata kwa hivi vituo vya afya, pengine kama hawana wataalamu waweze kuongeza.
Yeah, pana aina za kawaida za mwanzo kabisa, nursery, Hii labda mtu maabara kumpokea mtu kuweza kujua kufanya check up ya malaria, mtu labda pengine amekuja na homa kali atatibiwa aje, mtu labda pengine amekuja anatapika, mtoto mdogo ametapika na anaendesha, huyu amepoteza maji atapewa maji aje. Maabara ipime labda malaria, ipime typhoid, ipime labda magonjwa mengine madogo madogo. Hayo ni mambo ya muhimu kituo chochote kile cha afya kinaweza kuyafanya kabla tujaenda katika super speciality, yani katika kituo cha wakufunzi hodari wale wa specialist na nini, hicho kinaweza kikafanya hayo. Asha, jambo lingine ni kwamba daktari wa kawaida aliomaliza shule, kuna mambo anaweza kafunzwa kwa muda mdogo akawa anajua kuyafanya kabla kwa sababu madaktari wetu si wengi sana wale ambao ni mabingwa, eti watamaliza shida za watu wote, ni vigumu. Kumbe hao madaktari vijana wanaweza wakafunzwa kuweza kudiagnose tu mimba katika echography, inawezekana. Wanaweza wakafunzwa jinsi ya kujua basi mtu ana meno mabaya, hana meno mabaya, meno yametoboka au nini. Wanaweza wakafunzwa kujua kwamba mtu akiwa na ukimwi anakuwa na hali gani, akiwa na magonjwa ya sukari ataweza kujidhibiti aje. Haya ni mafunzo ya lazima ya mwanzo kabla hawajaenda katika juu. Hautaniambia kwamba eti kila sehemu tutampata specialist wa watoto wala wa magonjwa ya ndani ya kifua kikuu wala sijui wa wanawake. Ni vigumu kuwapata, na wengi wanajuta wako katika miji. Je, watu ambao hawako katika miji watatibiwa aje? Na tunarudia katika ile ile kauli mbinu kwamba kutibiwa au kupata afya bora ni haki ya binadamu. Asawa binadamu wengine wanapata haki yao wapi? Sasa kumbe inaweza zikachukuliwa semina tofauti au makozi tofauti. Wale ambao washakuwa madaktari, wale ambao washakuwa manesi wa hali ya juu, wanaweza wakafunzwa mambo ambayo yakawasaidia kusaidia raia ambao walikuwa hawana accessibility huku ya kutibiwa vizuri. Na hii inafanya nini? Inaongeza nguvu kazi ya kuweza kutibu mambo mengi kwa muda mdogo. Hapana ile ya mtu amekuja ametoka hata pengine Muyinga anakuja Bujumbura, amefika saa 2 asubuhi, anakuja kupokelewa saa 2 ya usiku. Hii inachukua muda, inamdhoofisha mtu na nini. Akikumbe tupunguze hiyo mistari, tupunguze hiyo kuchelewesha watu kupata afya. Akisha na itaongezea pia umakini, itaongezea nitasema itaongezea kupata matibabu mazuri na kupata result nzuri. Naam.
Ndio kabisa. Kwa kumalizia sasa, serikali, jamii, watu wote, wananchi, diaspora, kila kitu wafanye nini ili vituo vya afya viwe vingi, kwa sababu kila mwanadamu nilivyosema ana haki ya kupata afya bora.
Yeah. Wanachostahili kufanya ni kuelewa kwamba afya bora ni haki ya binadamu. Hicho kitu ni wito, iwe wimbo, tuizungumze, tuielewe. Tuielewe katika mahospitali yetu, tuielewe katika manyumba yetu, tuielewe katika makanisa, tuielewe katika misikiti, tuielewe katika maofisi tofauti. Kuna watu wanateseka kupata afya bora na uwezo wa pesa walikuwa wako nao. Kwa sababu anajiwaza nikienda hospitali ni kule labda nitachukua muda mrefu, acha nipige tu simu mtu mmoja hivi anambie nitakunywa dawa gani. Kumbe maskini huku anakuwa yuko anatibiwa vibaya. Sasa kumbe watu wa invest kwa uwezo wanao, kwa sehemu ambazo walipo wa invest. Akili unaweza katia tu kitu kama maabara tu, laboratoire, sehemu kama Cankuzo, laboratoire tu nzuri. Unaweza kukatia ka sehemu bana, hapa sisi tunatazama tu ni magonjwa ya sukari na pressure. Mkakatia sehemu fulani mbali, lakini watu wanakuwa wanakuja mara kwa mara. Kwa sababu ni vigumu sana mtu atoke sehemu hizo za mbali anakuja tu kuja kutafuta kitu ambacho hata pengine na kwa kule kule angekipata. Sasa kwa hiyo ni wito, ni kila mmoja aelewe kama yuko na responsibility. Serikali inafanya kazi yake pia na pia izundiliwe zaidi na isapotiwe, na raia pia wafanye kazi zao. Wale ambao wana uwezo wa kuinvest wanaweza wakainvest katika hayo, na wale ambao kidogo wana elimu wanaweza wakafanya, kuna cha wanaweza wakaongezea. Wanaweza wakatumika katika mahospitali ambayo tayari yameshaanzishwa, wanaweza wakaungana kwa pamoja wakafanya kitu ambacho kinastahili. Almuhimu tu raia wote yule apate afya bora. Nenda mitaani ukaulize, ni wanaume wangapi wenye zaidi ya miaka 50 wanajua hali ya prostate yao?
Na ni kitu ambacho tayari mafunzo yanaonyesha kwamba mtu akishafikisha miaka hiyo inabidi ajue tezi dume iko mahali gani, prostate, kwa sababu tayari italeta magonjwa. Uliza kina mama, wanawake wangapi leo, mabinti wa miaka 20, 30 mpaka 40 wanajua kuhesabu siku zao za hedhi ili waepukane na hizi mimba ambazo labda pengine walikuwa hawakuzijiandalia nazo, ili waepukane na maradhi mengine ambayo yanatokana na sehemu zao za siri. Sasa unajikuta mtu ameishi mjini ila angali anakuja hospitali katika mambo ambayo labda pengine yeye mwenyewe akisoma hata kwenye internet, akisoma kwenye vitabu angeelewa zaidi.
Mm.
Sasa kumbe watu wameshika mahospitali kama garage. Na ndio labda ninamalizia hiyo.
Mm.
Watu wanashika mahospitali kama garage. Yaani sehemu mtu akijisikia anaumwa ndio anaenda hospitali. Kumbe hospitali ilikuwa ni sehemu ambayo unastahili kwenda hata hujaumwa. Na ndio maana tatizo kubwa ninaliona miaka yote nimekaa hospitalini, nimetumika hospitalini, nilikuwa naona kila siku inaenda watu wanazidi kuwa wanakuja tu hospitali. Sijaona hospitali ambayo inapunguza watu. Hali ya kuwa kazi ya hospitali ni kufikiria jinsi gani watu watakuwa na afya bora. Hapana kufikiria maradhi ya watu. Sijui kama inaeleweka.
Mm. Naeleweka.
Yaani watu wangekuwa jinsi wamekuja hospitali mwezi huu, inabidi mwezi ujao wasije hospitali kwa sababu wametibiwa. Inakuwaje watu wanabaki wanakuja hospitali wengi? Nenda katika milango ya madaktari. Anatumika tarehe 1 mpaka tarehe 30. Kila siku ana mistari ya watu wale wale, au na wengine wamejiongeza kwa wale. Ugonjwa gani huko unatolewa hapa? Kumbe watu tufikirie kutibu kwa kuwapa watu afya bora kuliko kutibu kwa kutibu tu magonjwa. Sijui kama inaeleweka hiyo.
Mm.
Sasa kama tunawapa watu afya bora, tutafanya jinsi yote hawa watu wasirudi mbio mbio. Akirudi arudi kwenye control baada ya wiki 2 au mwezi. Unaona?
Mm, kweli.
Lakini sasa ikiwa watu mtu amekuja na wengine wanaenda hospitali na pengine
Na hii
hawajui kujibeba vizuri, ha?
inatokana na wadaktari wenyewe kwa kutoa huduma mbovu, au ni kwa vile vile na raia wa kawaida au ule mgonjwa ambaye pengine alikuwa haendi kuonana na daktari kwa ajili ya afya yake.
Ni sehemu nyingi sana, inatokana na mambo mengi. Tumshikie mgonjwa ambaye mwanamke ana miaka 40, anasikia tumbo panamuuma.
Mm.
Moja kwa moja ameenda kutizama kama yuko na anatazama choo kubwa. Daktari wa tumbo la yani gastroenterite, mtu wa make gastroenterolog, mtu wa mambo ya utumbo tumbo na nini. Ule anamwambia hauna shida. Tayari amelipa pesa ameenda huyo. Lakini hauna shida, lakini anampa dawa kidogo za kupunguza maumivu labda ya utumbo tumbo na nini. Baada ya wiki 2 tatizo lile lile linaongezeka. Anasema hapana, labda pengine huku naweza kuwa na tatizo lingine. Anaenda kwa wengine, ameanza kukohoa kohoa kidogo. Aenda kwa pneumolog wa kifua kikuu.
Mm.
Anakuta tena huku hakuna tatizo kubwa.
Na amelipa.
Na amelipa tena. Kidogo mafua yamekuwa yamekuja. Anafika anakuja tena anaenda kwa daktari, labda pengine nitakuwa niko na gripe au malaria au typhoid. Aikumbe huyu mtu ana tatizo kubwa labda la jipu katika kizazi chake. Anafaa miezi 3 au 5 ili aweze kujua daktari wake ambaye anastahili kumuona. Kumbe ni gynecologist. Anakuja kumkuta jipu lishakuwa likubwa, limeshasambaa labda au nini. Sasa anampangia program labda nitaka kufanya operation. Inabidi narudi nyumbani akajiandae. Mtu anafaa miezi 8 na tatizo ambalo angeenda kulitibiwa tu ile wiki ya mwanzo kama angejua. Ndio maana nasema raia wafunzwe, raia wajue afya yao. Hawatayajua kwa kuwa anaenda hospitali, kwa sababu anaenda hospitali kila akisikia anaumwa. Kumbe tukiwa na vituo mazahanati, vituo vya afya katika masekta tofauti, majamii tofauti, watu wataanza kuwa na urafiki na madaktari zao. Watu watawauliza madaktari mara kwa mara. Sasa raia wataelimika. Na raia wakielimika watakuwa wakija hospitalini kwa tatizo nyeti fulani ambalo ni hilo ndio wanastahili wajitibishe nalo.
Mm.
Hata ngoja kuzunguruka sana katika kitu ambacho kilikuwa ni cha kawaida, na tunarudilia pale pale.
Ndiyo kabisa.
Afya bora kwake ni haki yake ya msingi. Kama gizi mtu ana haki ya kuishi, ana haki ya kula, ana haki ya kutembea nchi nzima, pia ana haki ya kuwa na afya bora. Sasa Tutoe vizingiti vyote vitakavyomfanya binadamu akose haki yake ya msingi. Naam.
Yaani hapo umegusia kabisa. Mtu ambaye atoelewa kwenye hii interview, niseme tu ya kwamba sijui atakuwa ni aje, kwa sababu wanakwambia Warundi na mjanguraka juju. Eh? Ni kweli. So tulikuwa na Dr. Sudi, huu ni mtaalamu katika masuala ya afya. Nadhani na nina imani ya kwamba umefaidika mambo mengi sana. Mwenyewe kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa sijui, lakini nimejifunza, na ndio nia na madhumuni ya kipindi hiki ni kukuwajuza nyinyi watazamaji na kunijuza mimi mwenyewe ambaye nilikuwa sijui. Lakini pia tumshukuru mgeni wetu, alikuja on time, lakini pia alitoa vitu madini haswa kabisa, vitu muhimu sana kwenye mada ya leo. Shukrani sana ndugu yangu.
Nakushukuru zaidi.
Dr. Sudi, niwaambie tu ya kwamba haipo kwenye masuala ya afya tu, kuna masuala ya jamii. Vile vile kuna kipindi ambacho tunatayarisha, tutakuja kumwalika tena kwa mara nyingine tena. Sijui kama utakuja nadhani.
Nitakuwepo
Yeah, inshallah.
kwa heshima yenu. Asante.
Yes, tutamuita tena hapa katika masuala mengine mengine ya jamii. Hapa ni nia vile vile ya kuweza kukujuza wewe ambaye unatufuatilia kubaki na kitu kichwani, kitu ambacho kitakufunza na kitakuelimisha zaidi kwenye maisha yako ya kawaida. So hii ilikuwa ni TalkTime, sehemu pekee ambayo unapata haya madini, na hii ni Isanamu TV. Kupanda kipindi hiki ni virahisi sana kukipata, ni kuingia kwenye YouTube yetu, subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu kiurahisi sana. Tukutane tena next time, same place, same time, only on Isanamu TV. Bye bye.
Asante.